Nyumbani tu vizuri. Na kwa wale wanasema Gachagua akienda, nasikia kufa makanga, kufa dereva. Kama ni kufa dereva, kufa makanga, na tumeshika mmoja wao, wacha basi tumalizane na huyo mmoja, alafu tukishamzika ndio tukimbize huyo mwingine, huyo dereva. Kwa sababu wewe kama kwa nyumba yako kuna panya mbili na unafaa zote uziue, kila wakati unashika panya moja lakini unaiachilia irudi, kwa sababu ati lazima zikuwe mbili ndio uziue, hautawahi maliza panya kwako. Ama ni uongo? Kwa hivyo ile panya ya kwanza umeshika ile ile ililalisha ukaishika, ua hiyo kwanza, ua hiyo kwanza, alafu uende utupe, ndio urudi sasa uweke mtego ingine ya ile panya ingine. Kama sio hivyo, nakuambia 2027 itafika, bado utakuwa na panya mbili kwa nyumba.
Hii panya bana inajuanga tu mahali inakunywa maji.
2032 itafika, bado utakuwa na panya mbili.
Kula dawa bwana, ipatikane mbio.
2030 Gachagua unasikia ameiba 5 billion. Nikachukua calculator yangu nika calculate Mkenya wa kawaida mara mingi anapata mshahara ya pesa ngapi? 30,000. Sasa 5 billion hiyo 30,000 kwa mwaka ni 360,000. Now 5 billion divided by 360,000 inaleta miaka 14,000. Kwa hivyo hiyo pesa yenye Gachagua ameiba hiyo 5 billion peke yake ni pesa yenye Mkenya wa kawaida ataifanyia kazi for 14,000 years. Ndio akuje apate hiyo pesa. Hiyo ni assuming that ana save hiyo pesa yote, hata transport atoi. 14,000 wewe Mkenya, 5 billion si pesa kidogo, na hiyo tu ni pesa yenye tumeambiwa yenye ameshikwa nayo.
Yenye hujamshika nayo je?
Kuna zingine zenye mwizi kama kawaida si mjinga.
Ukimalizia.
Bwana Spika, hiyo mia imeisha kweli? Hiyo mia haya bwana, sawa.
Malizia, malizia. Malizia mia yako.
Sasa Bwana Spika, hapa pengine watu wa Mount Kenya wa support Gachagua, hapo naweza elewa, lakini pia watu wa Mount Kenya kuna wengi wao hawamsupport.
Yes.
Kama wewe kwenyu sio Mount Kenya na una support Gachagua, you are very sick. Kwa sababu Gachagua akisimama kwa podium anasema hapa ni shareholders, wale si shareholders. Do you know what that means? Hiyo inamaanisha kama kuna hospitali ilikuwa ifunguliwe kwenyu Siaya ama kwenyu Kisii, ndio mama wakienda kuzaa wazae kwa urahisi wasikufe, hiyo hospitali haiwezi tengenezwa, na hata ikitengenezwa hata dawa haiwezi kuwa nayo. Hata kwenyu nyumbani, hata mtoto akiumwa na nyoka, inamaanisha kwamba ile hospitali iko karibu, hata antivenom haiwezi kuwa nayo, kwa sababu nyinyi ni non shareholders. Hiyo ndio maana ya hii agenda ya Gachagua. Kwa hivyo lazima uangalie vizuri, barabara zitakuwa upande yenu, hakuna barabara ama pengine ziko na mapothole. Ili basi imebeba watu 60, ikienda inaanguka na mwagika, kila mtu amekufa kwa hiyo basi. Those are your relatives, those are your children, your mother, ama pengine hata wewe. Hiyo ndio maana ya shareholder na non-shareholder. Kwa hivyo usipige tu siasa ati bora unapiga uonekane ama utrend. Think about your life. Na tena kuzidisha, kama wewe uko hapa Jacaranda, I want to assume that you are politically aware. So the last person mwenye mimi na expect a support Gachagua ni kutoka kwa hapa bunge la Jacaranda.
Kawuono kigo content content mar Kebaso ne intie kono?
Watu wengine naweza nikasamehea, lakini uko hapa, you know what governance is all about.
Ne intie? Imedo nyaka Kebaso.
Una support Gachagua, shame on you.
Asante, asante, asante.
Noga gi kon.
Bwana Spika, acha niongezea shilingi 50 hapo kwa hiyo mia
Ida achul achulni so.
Abro miyo.
yangu ndio niendelee kuongea, si ndio?
Ongeza kwanza, ongeza kwanza.
Kawuono imewo
Iko kwa simu, so it is yeah?
Ah, dong' an adwa content mar sell.
Okay.
Oh.
Yeah, so Bwana Spika,
To gik ma giwacho gi.
Sawa.
Bwana Spika, Gachagua aende nyumbani. Sisi hii Kenya ndio tumekubali kuna wezi. Nimesikia watu wakisema sio Gachagua peke yake mwizi, watu wote ni wezi, mpaka ule mwenye ataletwa, iwe ni Waiguru ama iwe ni Kindiki. Sawa basi, lakini wezi ni wengi, hata hapa Kayole wezi ni wengi, lakini ile siku tunashika mmoja wao, tunahakikisha kwamba ataset a very very good example. Tutamtumia kama example iwe funzo kwa wale wezi wengine.
Ndio mwingine mwenye anakuja kwa hiyo kiti ya Gachagua ajue hapa kunaendanga hivi, hapa kunaendanga hivi, na hapo tutakuwa tumetatua hii shida ya kuiba pesa zetu, pesa za umma. Gachagua, kitu kingine tena mimi inafanya ni support aende ni kwa sababu yeye ajui siasa. Kwa hivyo Gachagua, my friend, naweza toa shilingi 1,000 niongee mpaka giza ingie ndio ukasirike vibaya sasa. Kama mimi nikiongea unaudhika, nitatoa 1,000 niongee mpaka jioni.
Toa, toa, toa. Acha vitisho.
Nitoe?
Toa.
Sawa, Bwana Spika, so far nimetoa pesa ngapi?
Asi umetoa tu 100.
Nimetoa 150.
150 haijafika, imefika. Hiyo 50 haijafika.
Unahesabu, hiyo ni deni yako, unahesabu lazima nilipe.
Ah, siwezi hesabu deni bwana.
Sawa, nikupatie simu, acha nikupatie simu nini?
So wewe umesema 1000 ama umetoa ngapi?
Wacha, ngoja. Na, tunaenda polepole, tunaenda polepole, ha? Lazima mimi ni mjanja, mimi si mshenzi kama Gachagua. Unaona? So, Bwana Spika,
Ama mami security.
Ngoja. Bwana Spika, asante sana kwa maoni yako, lakini mimi pia niko na maoni yangu.
Wanaharakisha.
Gachagua mimi nasema aende nyumbani ajifunze siasa kwanza ndiye arudi. Kwa sababu Gachagua ajui siasa. Wewe unakuwaje mwanasiasa without allies? Niliangalia, sijawahi ona bunge imejaa kama hiyo siku ya Gachagua. Sijawahi ona bunge imejaa hivyo, hata siku ya finance bill iko imejaa hivyo. Kwa nini? Gachagua, you don't have allies.
Sema amelipa pesa. Wewe nani? Auo MP.
You don't.
Enda ulipe kwanza pesa. Lipa kwanza pesa, leta pesa. Sifanya hivi, fanya hivi.
Wewe
Oda, oda. Enda ule oda mjukuu. Leta pesa kwanza.
ngoja kwanza.